Ni kwamba wiki iliyopita uongozi wa KingsMusicRecords bana walipiga mkwala mzito kupitia akaunti yao ya Instagram yenye followers zaidi ya 100,000, lakini pia kupitia ukurasa wao wa Instagram of course walitoa onyo, walisema warning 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 kwamba wana ngoma tatu za mtu mzima Alikiba ambazo zitatoka kabla mwaka kuisha, na hapa tunazungumzia mwezi wa 10, mwezi wa 11 na wa 12. So kabla mwaka kuisha Alikiba ataachia ngoma zake tatu, lakini pia wakadai ya kwamba store wana ngoma nyingi sana, ambapo wakiamua wamgawie kila raia mmoja hapa barani Afrika atakuwa na ngoma zake tano. So bila shaka ilikuwa ni mikwala kuchangamsha game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini news ni kwamba kabla mwaka kuisha Alikiba ataachia track zake tatu, na beza unafahamu kwamba ana ngoma yake ya Mediocre ambayo ilitoka wiki tatu zilizopita, na mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.6 katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikiwa inafanya poa sana kupitia platform zingine za kuuzia muziki duniani, lakini pia ikiwa ni moja ya chupa ambalo kiukweli kule YouTube ina komenti nyingi sana. So ngoma za mtu mzima Alikiba zimekuwa ni ngoma ambazo kiukweli zinapata komenti nyingi sana za mashabiki kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia komenti zake zikiwa ni komenti ambazo zipo safi, yani za kusifia kile ambacho mtu mzima Alikiba anakifanya Derry, au sio? Lakini pia kuna katika hizo track tatu ambazo mtu mzima Alikiba anatarajia kuachia, inasemekana kwamba track ya kwanza ni ngoma ambayo mtu mzima Ali Alikiba amesimama peke yake, lakini pia ngoma ya pili ni ngoma ambayo of course itakuwa ni collabo, nikimaanisha kwamba kama utakumbuka way back kipindi ambapo wanatangaza kwamba Alikiba anakuja na ngoma zake tatu kupitia ukurasa wao wa Instagram, waliposti video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Alikiba akiwa studio, lakini pia akiwa na DJ Subua huko nchini South Africa akiandaa chupa lake hilo, moja ya chupa ambalo inasemekana ndo international song ambayo mtu mzima Alikiba anatarajia kurelease. Lakini pia track ya tatu inasemekana mtu mzima Alikiba of course ni ngoma ambayo amefanya na mwanadada kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa haijafahamika kama atakuwa ni bidada Nandy aka African Princess au Haitham au sio, wote hao ni miongoni mwa watoto wa kike ambao wanatajwa huenda wakawa wamefanya ngoma na mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Lakini pia nimeona nikusogezee kionjo ambacho of course nimekinyaka cha mtu mzima Ali Alikiba, moja ya kionjo kikali sana, na by the way ngoma hii ikitoka itakuwa ni ngoma kali sana. Naomba kwanza uisikilize kisha nitarudi.
Ilibidi tu nijiongeze, nilishe, ila nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, ningumua sana bwana, tupu unanicheka, katawala moyo kachukua bila aibu kanitesa. Ilibidi tu nijiongeze, nilishe, ila nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, ningumua sana bwana, tupu unanicheka, katawala moyo kachukua bila aibu kanitesa. Ilibidi tu nijiongeze, nilishe, ila nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua,
Bana, by the way, kama ulivyoweza kusikiliza kionjo hichi, kiukweli ni kionjo kikali sana, na bila shaka ngoma hii ni ngoma kali sana ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. So kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba, bana, kaeni mkao wa kula, kwa sababu this time kweli mtu mzima Alikiba ameamua kujipanga vya kutosha, lakini pia ameamua kuwapa mashabiki zake kile ambacho mnahitaji, kwa sababu ni kipindi cha muda mrefu mashabiki mlikuwa mkiwa na malalamiko mengi, mkidai ya kwamba mtu mzima Alikiba design fulani ana delay kuachia kazi zake, lakini this time unavyoona mtu mzima Alikiba amekuwa serious na muziki ambao anaufanya na ameamua kuwapa kile ambacho mashabiki wengi mnahitaji kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia ninavyokuambia this time mtu mzima Ali Saleh Kiba ameamua kuwa serious na muziki wake, lakini pia naweza nikasema ana focus yake ni kubwa sana, kwa sababu kuna sehemu ambapo yeye binafsi ana tarajia. Lakini pia ukizungumzia miongoni mwa artist ambao kiukweli ngoma zao zimekuwa zina survive kwa muda mrefu kwenye swala nzima la mauzo kwenye platform nyingi za kuuzia muziki duniani, hapo tunamzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia kama ulivyoweza kusikiliza kionjo cha ngoma hiyo ambayo nimekuwekea way back hapo, kiukweli ni kionjo ambacho ngoma hiyo ni ngoma kali kiukweli, lakini pia ni ngoma ambayo siku ambapo Ali ataamua kurelease official bana itafanya maajabu makubwa sana. Naamini kile ambacho umesikiliza ni mziki mzuri sana, lakini pia ni mziki ambao ukiusikiliza ni mziki ambao unaishi, na hii imekuwa kawaida kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba kwamba anavyo release ngoma zake mpya anahakikisha anakupa mziki ambao utasurvive kwa muda mrefu kwenye soko la muziki hapa barani Afrika. Lakini pia ukizungumzia ngoma ambazo zimekuwa zinafanya rotation kubwa kwa muda mrefu kibongo bongo, huwezi kuacha kutaja ngoma za mtu mzima Ali Saleh Kiba. Naamini wale ambao mnafuatilia mziki wa mtu mzima Alikiba mtakuwa mnafahamu hichi ambacho na kusanua right now kutokea hapa Bongo Media One kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba ni miongoni mwa watu ambao kiukweli wanachia flavor kali, lakini pia ngoma zao zimekuwa zikipendwa na lika zote, na sio tu kwenye audio lakini pia video ambazo Ali anakuwa na release ni video ambazo zimekuwa zina maadili sana. So wale mashabiki wote kaeni mkao wa kula kwa sababu Ali is back. Lakini pia kama unakumbuka aliahidi kwamba amebakiza ngoma zake mbili ambazo ata release kwenda kusafisha kiti chake cha ufalme, yaani aende kukaa pale ambapo ilitarajia yeye aweze kukaa. Kiukweli Ali anatajwa kuwa miongoni mwa artist ambao kiukweli kwa hapa barani Afrika wanafanya maajabu mengi katika swala nzima la muziki ambao yeye binafsi amekuwa akiufanya. Bana, mimi sina mengi ya kuongea kuhusiana na ujio wa ngoma tatu za mtu mzima Alikiba, lakini pia mimi ningependa udondoshe maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Kwanza, unazungumzia vipi kuhusiana na track ambayo umeisikiliza hapa ikiwa ni kionjo cha ngoma ya mtu mzima Ali Saleh Kiba?